Ili kuwa wa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe Nyavuni TV, pia kubonyeza alama ya kengele iliyoko chini ya video hii. Nyavuni TV kwa habari za kimichezo.
Lengo kubwa tuliwaeleza, sisi tumekuja kitofauti kidogo msimu huu kwenye michuano ya kimataifa. Mechi zetu zote za kimataifa tutakwenda kuzibrand kwa jina la mchezaji, na mashabiki wa Young Africans, wanachama wetu na wapenzi, watatembea na njia hiyo kuelekea kwenye huo mchezo. Lazima kuwe na mtoko, na jambo kubwa la kihistoria kama hili, mtoko wake lazima pia uwe mkubwa. Jana nilipita saluni kidogo usiku nikatesti vitu. Testi kidogo vitu jana. Shabiki mmoja wa Yanga kama saa 6 hivi usiku akanitumia video ajipiga poda kwenye nywele, nywele jeupe namna hii. Akanambia, msemaji, ukienda na Pacome nimeshaenda. Nikamwambia sasa sikiliza, kesho tuna press tutatangaza. Mimi ni paka ni dawa tu. Sijapiga bado vitu. Akanambia sawa. Kwa hiyo kesho, siku ya Jumamosi ambayo utakuwa ni mchezo wetu wa Al Merreikh. Mchezo huu kulingana na historia ambayo tuko nayo, nimewaambia tuna muda mrefu hatujacheza hatua ya makundi. Kwa hiyo kama taasisi tunataka tutafute namna ya kuingia kwenye hiyo hatua ya makundi. Lazima tuwe na namna yetu ya kuingia kwenye hatua ya makundi ya Champions League. Na hatua hiyo hakuna nyingine kwa wakati huu zaidi ya wanayanga kutafuta funguo ya kutupeleka kwenye group stage. Lazima tuwe na ufunguo wetu wa kutupeleka hatua ya makundi. Ule mlango ambao tumeshindwa kuufungua kwa muda mrefu ule, safari hii lazima tuufungue. Na tuufungui kwa mawe, tutaufungua kwa funguo. Na Mwenyezi Mungu ametujalia kwenye timu yetu nayo funguo. Tunaye Stephane Aziz Ki. Kwa ndugu zangu waandishi wa habari, mtoko wa Jumamosi ni mtoko wa Aziz Ki. Na hii itaitwa Ki Day. Ki Day. Sasa mwanachama wa Yanga, kama huna bukta, tafuta kuanzia leo. Tafuta pens. Maana imeanza maneno, oh, unajua bukta ina mguu wa kuvalia. Kila mtu ana mguu wa bukta na mtaona tukianza kuposti video. Nini? Kila mtu ana mguu wa bukta. Nategemea alikuwa anavalia wapi? Nani? Priva nao mguu hamjawahi kuona. Atapiga naye bukta yake. Lakini mahususi kabisa, ukiwa unatoka nyumbani, hakikisha siku hiyo kama una chumba chako kifunge, njoo na funguo yako Azam Complex.